Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ikiwa ni Jumatatu Desemba 4, 2017. Tunapitia kwa ufupi kuona yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi hii. Naitwa Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema mtoto wa kike miaka 7 abainika wa kiume. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kigwangalla afichua mazito shehena ya magogo bandarini. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mwanafunzi aliyeuawa shuleni Moshi azikwa upya. Kuna habari picha pia katika gazeti hili ikionyesha wafanyakazi wa kampuni ya wanaojenga kampuni inayojenga daraja la juu eneo la Tazara Dar es Salaam wakiongozwa na mkurugenzi wao wa kila nyama ni katika ahadi waliopewa na Rais John Pombe Magufuli ya kupatiwa ng'ombe watatu. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi, mtazamaji wa NEC TV, linaongozwa na habari kubwa inayosema aliyejivua ubunge CUF da aacha kicheko bumbuazi. Ni baada ya kundi la Maalim Seif kushangilia, lasema bado wamesalia wengine wawili. Profesa Lipumba asema kamati ya utendaji itakutana kujadili swala hilo. Ni gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba yafanya mageuzi ya kihistoria. Inasema sasa kumilikiwa na pande mbili, shilingi bilioni 20 kiasi kilichowekezwa na mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji, lakini pia shilingi bilioni 1 ni kiwango cha chini cha fedha ambazo klabu hiyo itatenga kwa ajili ya kusajili wachezaji. Hili ni gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa pili inasema mawaziri ma-DC wa zamani washinda CCM. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti Nipashe, nyuma ya pazia shambulio Lissu, familia yaeleza siri nzito maisha ya wanawe siku 90 bila baba mama nyumbani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wapoteza biashara zoezi la bomoa bomoa. Habari pia katika ukurasa wa 27 na 28 inasema serikali inavyokosa mabilioni hotelini. Habari picha katika gazeti hili la Nipashe inamuonyesha naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni na mambo ya ndani na mafunzo ya uzalendo wa Burundi wakipiga ngoma muda mfupi kabla ya kuhutubia wakimbizi wa Burundi walioko katika kambi za Nduta na Mtendeni mkoani Kigoma hapo juzi. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania, habari ile ile ya kuhusu mbunge wa CUF aliyejiuzuru inasema nyuma ya pazia mbunge wa CUF kujiuzuru asubiri ruksa ya CCM kuwania tena ubunge Kinondoni. Habari kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema upasuaji wa historia Moi, kwa mara ya kwanza mgonjwa wa ubongo apasuliwa. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema hivi ndivyo Simba mpya itakavyokuwa. Ni katika gazeti Mtanzania. Gazeti la Uhuru, wanavyuo waifagilia serikali wanaochelewesha mikopo ukiona cha moto. Lakini pia kuna habari nyingine ni kauli ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan asema walemavu wasiachwe nyuma. Habari nyingine vigogo wanne CCM wanaswa kwa rushwa. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha waziri mkuu Kassim Majaliwa akiagana na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi baada ya kufungua mkutano wa CCM mkoani humo. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Citizen kuna habari ni kauli ya maafisa watendaji wakuu wa kampuni wanasema hii ndio sababu mwaka 2017 ulivyokuwa mgumu kwa upande wa biashara. Waainisha maeneo matatu ambayo wamesema yalikuwa ni magumu katika uwekezaji kibiashara. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Wabunge wawili zaidi CUF watajiuzulu hivi karibuni. Hii ni kauli ya Maalim Seif ya wanachama wa upande wa Maalim Seif. Lakini pia kuna habari nyingine inahusu wanahisa wa kampuni ya Nico sasa wataka kulipwa fidia. Hili ni gazeti la Citizen. Gazeti la Daily News habari kubwa inasema Tanzania ya ng'ara katika kuendesha chanjo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ndege ya kwanza ya kutengenezwa hapa nchini kuruka ifikapo Januari mwakani. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akiongea na baadhi ya wanachama kutoka chama cha walemavu ni wakati wa ziara yake huko visiwani Zanzibar hapo jana. Hili ni gazeti la Daily News. Nikimalizia na gazeti la Guardian, mtazamaji wa NEC TV, kwa habari za kitaifa, kuna habari kubwa hapa inasema polisi ya wanasa 15 kutokana na kukiuka sheria ya hifadhi ya misitu ni huko mkoani Tanga. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hakuna mwisho katika kutafuta suluhu ya kukatika kwa umeme inayolikabili shirika la umeme nchini TANESCO. Lakini pia kuna habari inayosema wafanyabiashara Dodoma watakiwa kuhama kupisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Hili ni gazeti la Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa tuangalie kwa ufupi yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Nikianza na gazeti hili la Guardian, kuna habari inayosema Kilimanjaro Stars ya mudu sare ya bila kwa bila na Libya ni katika michuano ya kombe la CECAFA, ni katika mechi iliyofanyika huko Nairobi, Kenya. Hili ni gazeti la Guardian michezo. Gazeti la Daily News michezo linaongozwa na habari kubwa inayosema Dewji ataja vipaumbele katika timu ya Simba. Lakini pia kuna habari ile ile ya sare iliyotoka timu ya Kilimanjaro Stars na Libya ya bila kwa bila. Lakini pia kuna habari inayosema uwanja wa Taifa kufunguliwa tena na sasa upo fiti kwa michuano. Ni michezo katika gazeti la Daily News. Gazeti la Citizen, Ninje achanganyikiwa ni kutokana na draw iliyotokana na mechi kati ya Kilimanjaro Stars na Rwanda. Lakini pia kuna habari nyingi katika gazeti la Uhuru michezo, habari kubwa inasema Simba yametimia. Lakini pia kuna habari inayosema Kilimanjaro Stars Libya hakuna mbabe. Habari nyingine, ulimwengu kurudi dimbani. Hili ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti Mtanzania, habari kubwa katika michezo inasema hivi ndivyo Simba Sports Club mpya itakavyokuwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kilimanjaro Stars ya banwa challenge. Hili ni gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Nikiangazia katika gazeti la Nipashe, habari ni ile ile ya Mo aanza na viwanja Simba, ni baada ya kushinda zabuni ya kununua hisa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kili Stars ya kwama kwa Libya Challenge. Hili ni gazeti la Nipashe michezo. Gazeti Mwananchi, Mo Dewji ahidi makubwa Simba. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kili Stars yaivimbia Libya kombe la Challenge, na hapa kuna picha ya baadhi ya wanachama wa Simba waliohudhuria mkutano mkuu wa klabu hiyo uliofanyika jana jijini Dar es Salaam. Ni michezo, gazeti Mwananchi. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ni ile ile ya Simba ya Mo, lakini pia kuna habari inasema Kilimanjaro Stars yaanza kwa Suluhu Challenge. Habari hii tumeiona katika magazeti mengi.
Imejitokeza pia katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kama linavyoonekana. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya magazetini asubuhi hii. Nikutakie asubuhi njema. Mlikuwa nami Margaret Cham.